Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wasimamizi na wakandarasi wa miradi ya maji inayotekelezwa kwa fedha za Uviko 19 wamehimizwa kuharakisha utekelezaji wa miradi hiyo ili kuhakikisha inakamilika ndani ya muda uliopangwa na kutoa huduma kwa wananchi. Hayo yameelezwa na msimamizi wa huduma za jamii kutoka taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi na Utendaji wa Serikalini PDB, Ibrahim Kabole katika ziara kukagua hatua ya ujenzi wa miradi ya maji mkoa wa Kusini Pemba. Amesema Mheshimiwa Rais aliwaahidi wananchi kupata huduma ya maji yenye viwango na endelevu, hivyo kila mtu kwa nafasi yake ni kuhakikisha miradi hiyo inakamilika na kile alichoahidi Mheshimiwa Rais inatekelezwa.
Maendeleo kivuli chake ni maji. Kwa hivyo hili aliloliendea Mheshimiwa Rais ana uhakika tukipata maji itakuwa ni kivutio cha maendeleo. Lakini tunaona kazi imefanyika kubwa. Kwa hivyo mimi niwape tu taarifa mainjinia wazawa mliopo mahali popote, mjipange vizuri, tuhakikishe wakandarasi wanakamilisha kazi zao.
Aidha, amesema maji ni sehemu ya maisha na ni kivuli cha maendeleo, hivyo ametoa wito kwa wakandarasi wa miradi kujipanga katika kuikamilisha miradi hiyo. Akizungumza katika ziara ya kutembelea ujenzi wa tenki la maji eneo la Kiwani, mkurugenzi mkuu mamlaka ya maji ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim amesema baadhi ya wananchi wa shehia za Kiwani, Mtangani, Kendwa na Sipwese wanaendelea kunufaika na huduma ya maji.
Tayari umeshaanza kuhudumia wananchi wa hapa na shehia nne ambazo zinapata maji kutokea tangi hili, ambayo moja ni Kendwa, Mtangani, Kiwani pamoja na Sipwese. Kwa hiyo ni miongoni mwa miradi ambayo tumefungua Silence inaendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji ZAWA Pemba Omari Mshindo Bakari amesema wanaendelea na kazi ya ufukiaji wa mabomba katika laini yenye urefu wa kilomita 1.1 ambapo itakapokamilika itaondoa tatizo la mgao wa maji katika mji wa Mkoani.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba ndani pengine wiki inayofuata itakuwa tumemaliza. Kwa hivyo wingi wa maji kwenye tangi itakuwa umeongezeka. Tunatarajia kwamba tukimaliza hii kazi ya COVID kwa mkoani mjini, hatutarajii kuwa na mgao wa maji.
Afisa uhusiano wa taasisi ya Afisi ya Rais ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini Mohamed Mansuri amesisitiza umuhimu wa utoaji taarifa sahihi kwa wananchi ili wafahamu mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali yao.
Miradi hii ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na wananchi. Lakini lingine ambalo tunaliomba na tunalisisitiza ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi za mafanikio au mambo haya yanayofanyika yaendelee kutolewa katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.